Enyi ndugu waumini, nakuhusieni nyinyi kama vile ambavyo naihusia mwenyewe nafsi yangu kwanza katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa hakika wamefuzu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ahlu sunnati wal jamaa. فهذا هو عنوان لقائنا مع هذه الخطبة الكريمة، والله جل وعلا نسأله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أهل السنة والجماعة ndiyo unwan ya khutba yetu hii ya leo, na Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atujalie tuwemo miongoni mwa wale wenye kuyasikiza maneno na wakayafuata yaliyo mazuri. Hakika yeye ni mtawala wa hilo na ni muweza juu yake. Kwa mara ya mwisho niliposimama katika mimbari hii tulikuwa tuna unwan mal maqsudu bisalafi, ni nini makusudio ya neno salafi? Tukapata jawabu lake kutoka katika kitabu Fatawa Nurun ala Darbi, akiwa ameulizwa mwanachuoni Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen, mal maqsudu bisalafi? Faajaba, akajibu shekhe biqaulihi, kama tulivyoona katika hutuba hiyo iliyotangulia. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala pia tuna suala jingine ambalo aliulizwa huyo huyo al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen katika kitabu hicho hicho Fatawa Nurun ala Darbi, katika sahifa ya 32 ameulizwa al-Allama rahimahullahu ta'ala, man hiya taifatu al-mansura, ni nani hao kundi lenye kunusuriwa? Wa kaifa tu'rafu, na vipi litajulikana kundi hilo? Suala la msingi sana. Anaulizwa al-Allama Ibn Uthaymeen, Ibn Taymiyyah hadha zaman, anaulizwa man hiya taifatu al-mansura, ni nani hilo kundi lenye kunusuriwa, yani kunusuriwa na kuingia motoni, kundi lenye kunusuriwa na kuingia motoni ni nani hao? Ni lipi kundi hilo? Wa kaifa tu'rafu, na vipi litajulikana kundi hilo? Faajaba rahimahullahu ta'ala, akajibu al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen akasema, at-taifatu al-mansura hum ahlu sunnati wal jamaa. At-taifatu al-mansura, hao ni ahlu sunna wal jamaa. Wa hum al-firqatu an-najiyah, na hao ndilo kundi lenye kuokoka. Wa hum alladhina kanu ala mithli ma alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ashabuhu aqidatan wa qawlan wa fi'lan. Na hao ahlu sunna wal jamaa ndio watu ambao wamekuwa wapo ala mithli ma alayhi, juu ya mfano Wa lile jambo ambalo juu ya jambo hilo yuko Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au hao ni watu ambao kanu ala mithli ma alayhi nabii, wamekuwa nayo mfano wa mambo ambayo alikuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ashabuhu, na masahaba zake wako nayo mambo aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wako nayo mambo ambayo walikuwa nayo masahaba sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aqidatan, kiitikadi, wa qawlan, na kimaneno, wa fi'lan, na kimatendo. Jawabu zuri mno linahitajika lirejewe tena ili lifahamike vizuri mno na likite katika mioyo ya wale wanaoitwa ahlu sunna wal jamaa. Huenda mtu akiulizwa wewe ni nani, ikawa anajibu kwamba mimi ni Muislamu ahlu sunna wal jamaa, lakini akiulizwa ahlu sunna wal jamaa ndiyo nani, ni nini, ni kitu gani hicho, ikawa hajui kujibu, bali hata haelewi ni nani ahlu sunna wal jamaa. Suila Sheikh rahimahullahu ta'ala, Sheikh aliulizwa, man hiya at-taifatu al-mansura, ni lipi hilo kundi lenye kunusuriwa, yani lenye kunusuriwa na kuingia motoni? Mtume kataja katika maneno yake, liko kundi katika makundi kadha kadha, hilo litanusuriwa, halitoingia motoni. Ni lipi hilo? Wa kaifa tu'rafu, na litajulikanaje kundi hilo? Faajaba rahimahullah, Allah amrehemu Ibn Uthaymeen akajibu akasema, at-taifatu al-mansura, kundi lenye kunusuriwa na kuingia motoni, hum ahlu sunnati wal jamaa, si kundi jingine, hao ni ahlu sunna wal jamaa. Wa humul firqatu najia, na hao ndilo kundi lenye kuokoka. Wa hum alladhina kanu ala mithli ma alayhi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama wa ashabuhu aqidatan wa qawlan wa fi'lan. Na hao ahlu sunna ni watu ambao wako nayo yale mambo ambayo amekuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na masahaba zake, aqidatan, kiitikadi, wa qawlan, na kimaneno, wa fi'lan, na kimatendo. Hao ndio ahlu sunna wal jamaa. Anasema al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen katika kuwafafanua ahlu sunna wal jamaa, akasema watu hao fa fil aqida, kwa upande wa itikadi, yu'minuna billahi, wanamuamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa malaikatihi, wanawaamini malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake, wal yawmil akhir, wanaiamini siku ya mwisho, wal qadari, wanaamini qadar, watu hawa khairihi wa sharrihi, khairi zake na shari zake. Yu'minuna billahi ta'ala, watu hao ahlu sunna, watu hao at-taifatu al-mansura, watu hao al-firqatu an-najia, wanamuamini Allah tabaraka wa taala bi anna Allah taala rabb kulli shay'in wa malika, wanaamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye Mola mlezi wa kila kitu na ndiye mmiliki wake. Yu'minuna bi anna Allah ta'ala huwa al-haq, wanaamini ya kwamba Allah ta'ala yeye peke yake ndiye wa haki kabisa, wa anna ma tud'a min dunihi, na kwamba vyote vingine ambavyo vinaabudiwa vinaombwa kinyume cha Allah tabaraka wa taala, yoyote mwingine aabudiwaye aombwaye kinyume cha Allah tabaraka wa taala, huwa al-batil, huyo ni wa batil, sio wa haki. Yu'minuna, watu hao ahli sunna Wal jamaa at-taifatu al-mansura al-firqatu an-najiyatu yu'minuna, wanaamini bikulli ma samma Allah bihi nafsahu, wanakiamini kila ambacho kwa hicho Allah ameita nafsi yake. Yani wanayaamini majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kama yalivyokuja, kama ambavyo Allah amejiita mwenyewe, wao hawakiuki huko. Wanamuamini au ma sammahu bihi rasuluhu, au wanakiamini kila ambacho mtume amemuita Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wanaamini majina ya Allah, kuyaamini kwenyewe, lakini si kivyo vyote, la vile ambavyo Allah mwenyewe amejiita au vile namna ambavyo mtume wake amemuita. Anasema yu'minuna bikulli ma wasafa Allah bihi nafsahu, watu hao ahlu sunna wal jamaa at-taifatu al-mansura al-firqatu an-najia, wanaamini kila sifa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejisifu yeye mwenyewe, au wasafahu bihi rasuluhu, au wanaiamini sifa ambayo mtume wake Allah amemsifu Allah kwa sifa hiyo. Wanaamini sifa hiyo. Wanaamini vipi? Min ghairi tahrifi, pasina kupotosha maana yake, wala ta'tili. Wanaamini majina ya Allah na sifa za Allah pasina kukanusha kile ambacho amekithibitisha Allah yeye mwenyewe au kile ambacho amekithibitisha mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wala takyifi, wanaamini majina ya Allah na sifa zake pasi na kutia namna fulani. Hawaipi sifa ya Allah na majina yake na sifa zake, hawaziipi namna fulani, min ghairi takyifi, pasi na kuzipa namna fulani, wala tamthili, wala pasi na kupigia mfano. Yu'minuna kadhalika, watu hao ahli sunna wanaamini vile vile bimalaikatillah, wanawaamini malaika wa Allah taala. Wanawaamini vipi? Ala ma jaa fil kitabi was sunnah, wanaamini malaika kwa namna ile ile ambayo imekuja katika kitabu na namna ambayo imekuja katika sunna. Watu hao yataabaduna lillahi ta'ala, wanamuabudu Allah tabaraka wa taala bima sharaa, kwa yale aliyoyawekea sheria tu. Wala yabtadi'una fi dini llahi ta'ala, wala hawazushi katika dini ya Allah ta'ala ma lam yashrah, mambo ambayo Allah tabaraka wa ta'ala hakuyawekea sheria. La fil aqida, si katika itikadi, hawazushi hawaongezi. Wala fil a'mali alqawliya, wala katika amali kimaneno, au alfi'liya, au katika amali za kimatendo. Bal hum mukhlisuna lillahi, bali hao ahli sunna ni watu wenye kumtakasia Allah ta'ala fi ibadatihim, katika ibada zao wanafanya kwa ikhlasi. Liannahum, kwa sababu wao umiru bidhalika, wameamrishwa jambo hilo. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin. Shekhe akaja na aya hiyo kwamba Allah anasema hawakuamrishwa illa wamwabudu Allah tabaraka wa taala katika hali ya kumtakasia dini yake. Ahlu sunna muttabi'una li rasulillahi, ni watu wenye kumfuata mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya'taqiduna anna kulla bid'atin fi ad-din, wanaamini anna kulla bid'atin fi dini Allah, kila uzushi katika dini ya Allah dalalatun, ni uzushi. Haulai humul firqatu najia. Ibn Uthaymeen anamaliza maneno yake kwa kusema haulai humul firqatu najia, hilo ndilo kundi lenye kuokoka. Wahum taifatu almansura, na hao ndio kundi lenye kunusuriwa. Wahum ahlu sunnati wal jamaa, na hao ndio ahlu sunna wal jamaa. Wa nasalu Allah at-tawfiqa wat-thabata. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه Ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu zangu Waislamu, hawa tuliowazungumza ndio wanaitwa Ahlus Sunna wal Jamaa, kwa jina jingine wanaitwa At-Taifatul Mansura, kwa jina jingine wanaitwa Al-Firqatun Najia, kwa jina jingine wanaitwa As-Salafu Salihu. Ndio wale wale tuliowazungumza katika hutuba iliyopita. Katika hutuba iliyopita tulitaja watu hawa wanaitwa as-salafu salihu, wema wenye kutangulia, ndio watu walioitangulia dini hii, kuutangulia umma huu katika kuipokea dini hii. Dini inakuja, hao ndio watu wa mwanzo wema walioipokea dini hii, as-salafu salihu, wema waliotangulia. Na mtu mwingine yoyote ambayo tuliona, nikirejea nyuma kidogo katika alipokuwa akieleza Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi, ni nani hao as-salafu salih? Akasema haulai hum, akasema hao ni al-qurunu thalathatu al-mufaddala, ni karne tatu zenye kufadhilishwa, as-sahabatu wat-tabi'un wa tabi'uhum, masahaba, matabi'in na waliowafuatia hao. Yoyote mwingine aliyekuja baada yao ambaye si katika watu wa zama hizi, ikawa anachapa dini yake, akida yake ikawa kama akida na ya wale, anaifuata dini hii kwa uelewa wale masahaba ridwanullahi alaihim, kwa kuwa anawafata as-salafu salihu, na yeye anaitwa as-salafiyu. Maana yake mtu mwenye kuifuata dini kwa uelewa wa watu wema wale masahaba, matabi'in, atba'u tabi'in. Leo tumezungumzia ahlu sunna wal jamaa, ndio wale wale, ndio wale wale. Watu hawa wameitwa ahlu sunna. Hapo mwanzo kulikuwa hakuna ahlu sunna wakati mtume yupo, wala hakukuwa na ibadhi, wala hakukuwa na neno lolote jingine, grupu lolote jingine, ila watu wote walikuwa wakiitwa Waislamu. Imekuwaje hawa wakaitwa ahlu sunna? Imekuwa hivyo kama mtume aliyobashiria. Baadaye ikatokezea umma utagawanyika, ikatokezea fitna. Baada ya kuja fitna, yakazuka makundi chungu nzima katika dini, na kila kundi likawa linajinasibisha na Uislamu. Ikawa wale walioshikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wako katika hali ile ile ambayo Mtume amewaacha, wako juu ya sunna, ndipo walipoitwa ahlu sunna, watu wa sunna, ili wababuke waliokuwa katika mwenendo wa mtume wa sawasawa ni wapi, na wale waliokuja na mambo mengine ambayo mtume hajayawacha ni wapi. Ilipofika pahala na makundi mengine nayo ya upotevu yaliyokuja na itikadi nyingine na mambo mengine ya uzushi, na yao na wao wakajiita ahlus sunna. Ndipo hawa watu walioshikamana na sunna ya mtume sawa sawa wakajiita au wakaitwa ahlus sunna wal jamaa. Hawa ni ahlus sunna wal jamaa, ili wabaguke na wale wanaojiita ahlus sunna ambao hawapo katika usawa. Na ndipo yalipokuja majina haya as-salafiyun, at-taifatu al-mansura, kutokana na hadithi ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambapo mtume alisema iftaraqati alyahudu, wamefarikiana mayahudi ala 71 firqa, katika makundi 71. Waftaraqat an-nasara, na wakafarikiana manasara ala 72 firqa, juu ya makundi 72. Mayahudi hawamo, manasara hawamo. Mtume akawatoa akauelekea umma wake akasema, wasataftariqu hadhihi al-umma, na utafarikiana umma huu, umma wake mtume, ummatul ijaba, uliomuitikia umma wa Kiislamu. Akasema wasataftariqu hadhihi al-umma, utafarikiana umma huu ala